Nikiendelea na swali la kwake msikilizaji, ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anampongeza sana Mhashamu Askofu Kilaini kwa historia nzuri sana ya kanisa. Ana maswali kadhaa. Seminari ya kwanza hapa Tanzania iko jimbo gani? Swali la pili, je, misale iliyotoka kwa sasa inaishilia mwaka gani? Aliyeuliza swali hilo anaitwa Severin Kimathi akiwa Kibosho, Jimbo Katoliki la Moshi.
Asante sana. Kwanza, swali la kwanza, seminari ya kwanza ilikuwa wapi? Kuna wengine walijaribu kuanza seminari, hata na Bagamoyo walijaribu kuanza seminari ndogo, lakini ilikuwa haiendi, naanza inakatika, haikuwa na matunda mazuri mwanzoni pale.
Ndio.
Walikuja kufanikiwa miaka 40 na kitu kwa kupata mapadre. Lakini seminari ya kwanza iliyoanza kasikasi mpaka kupata mapadre ni seminari ya Rubya ambayo ilianza mwaka 1904. Ilikuwa imeanza 1903 katika sehemu moja ya Kigoromo na mahali pabaya sana, lakini yenyewe rasmi yenyewe haikuja kudumu ni mwaka mmoja baadaye 1904 pale Rubya. Hiyo ndiyo kwa seminari ya kudumu. Na mwaka 1909 wakaanza seminari kuu, ndio wakaanza falsafa. Na mwaka 1917 ndio wakawapata mapadre wa nne wa kwanza wa Tanzania, wawili wakitoka Mwanza ya wakati ule, lakini moja ilikuwa ni Kome, nyingine ilikuwa ni Kagunguli kule Ukerewe. Kagunguli kule Ukerewe, Celestine Kipanda Kagunguli, na Angelo Mwirabure alikuwa ametoka kule Kome ambayo sasa hivi ni jimbo la Geita. Na wawili walitoka Bukoba, wote wawili wazaliwa wa Kashozi, parokia ya kwanza Oscar Kiakaraba pamoja na Father Askofu Monsignor Wilbard Mupapi. Hii ndio mapadre wa nne wa kwanza wa Tanzania. Ndio sababu mwaka 2017 maaskofu wote na kanisa lote walikuja Rubya kuadhimisha miaka 100 ya upadre, miaka 100 ya mapadre wa kwanza. Hiyo ndio ilikuja kuzindua ule mwaka wa mapadre wa kwanza. Na misare iliyotoka sasa haina mwaka wa kumalizika, kwa sababu hii ilitoka mpya kwanza, kwa sababu misare zilikuwa zimeisha na wakataka kuuisha tafsiri na kuongeza vitu vilivyokuwa vimebadilika badilika katika namna ya liturujia, namna ya kuendesha ibada. Hivyo hii itaendelea mpaka iishe, labda kama Roma itabadilika kitu kikubwa sana, lakini kama haibadiliki kitu kikubwa sana itaendelea tu. Hata na ile misali ya zamani, ingawa vitu vingine vimebadilika, bado tunaitumia, ingawa sasa ile yenyewe nani misali ya Kirumi hatuwezi kuitumia ile ya misa ile ya zamani. Hivyo kwa sasa hivi tuna tafsiri mpya, hivyo hii itaendelea mpaka patakapo kuwepo na mabadiliko makubwa yatakayokuja. Hiyo ndiyo misali mpya tulionayo. Na unapoongea juu ya misali, kuna vitu viwili. Huenda wewe unaongea juu ya misali ya waamini ambayo ni ile ndogo ambayo inakuwa nayo, alafu kuna ile misale ya Kirumi, misale ya altare ile kubwa. Tena mara hii wametengeneza kubwa sana, kuna manota mle ndani, ili anadhani kwamba lile kuja kulibeba linakuwa ngumu. Hasa unapokwenda kwenye vigango na unakwenda na kabaiskeli au na pikipiki, lile misale peke yake linakupa kazi. Hivyo tunatumaini Baraza la Maaskofu tutapaswa kutengeneza moja yenye vitu vyote mle, tuondoe manota kidogo, sio kila padri, hata wengine manota wajui vizuri, ili aweze kwenda kwa urahisi zaidi, ili iweze kubebeka kwa urahisi zaidi, na hili libaki kama lile lilo rasmi kabisa. Hiyo ndiyo misale mbili, ile ya waamini ambayo mnayo waamini wa kawaida, na ile kubwa. Na ukiwa na ile misale ya waamini ndogo, hata padri akija bila misale yake, mnaweza akaendelea na misa bila wasiwasi, hasa siku za Jumapili, kwa sababu masomo yote yanakuwemo na vitu vyote vinakuwemo.